Tenge, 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 tenge. Oh my goodness, oh my goodness. Hello, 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 everybody. Of course, hope you're having a good day. And of course, I come to you once again. Welcome yet again to another exciting episode of Tricky Farming. And today, time ya macho na mikono. We are going to indulge into what we call citrus farming. Ukulima wa machungwa kwa ujumla. And with me today, kama kawaida, nimeandamana na professional agronomist ambaye atatupeleka moja kwa moja polepole kuanzia kuchimba ile shimo ama kuprepare mahali unapanda ile seedling yako mpaka tukuje tuchune machungwa yakiwa yameiva namna hii. But of course, all this one is courtesy of Green Life Crop Protection Limited Africa. We have to take care of how you do this farming, kuanzia kwa kuprepare shamba mpaka kusow seedling mpaka kulea huo mmea mpaka ukue ambao umeanza kukupatia matunda kama haya, up to this level of being able kuchuna machungwa safi kama hii. Of course, I'm joined with an expert from Green Life Crop Protection Africa Limited. Atuelekeze professionally. Welcome.
Asante. Thank you.
Uko sawa? Nimeshika machungwa mbili mbwekse mbwekse.
Ah, wewe sasa Mbwekse. Umesema umeshika machungwa.
Nimeshika machungwa.
This is not machungwa.
This is what?
You know machungwa ni ile inaitwa navel orange. But now when you say citrus, I know in US they say citrus.
Farming. What is that?
Here in Africa we say citrus.
Citrus.
When you say citrus, we have like five species. We have the miniola.
Okay.
Hii ni miniola. Unaona iko na protruding tip.
Tip. Yes.
Hii ni lime.
Lime.
Ah, kule Mombasa limau hili.
Oh, limau ile.
Limau hili. Hii ni lemon, unaona iko na pimples, rough texture.
Oh. Oh, kuna lime and then kuna lemon.
Na kuna lemon. Then we have another one called tangerine, eh?
Except kuna lemon vizuri.
Ka tangerine, tangerine.
Tangerine, okay. Okay.
Ile wanaita ni sandara ama ni sandala. Hiyo. Then we have this pixie.
Okay.
Pixie now. This, unaona iko spherical. Inakaa kama dunia.
Spherical, alafu smooth kidogo.
Very yellow. Na unaona vile inakaa hivyo?
Yeah.
Imekaa ama imesimama kwanza?
Imesimama iko sawa. And of course now you get the difference, of course.
Yes.
Zote ziko ni ma cousins. Wote ni ma cousins. And I'm told that their farming and their, of course, nurturing is all the same. Si ndio? Kwa hivyo tukizungumza leo tutakuwa tunazungumzia generally kwa ule mkulima ambaye ameamua ni pixies ama umeamua ni orange ama umeamua ni limau ama umeamua ni ndimu, zote ukulima ni ule ule.
Exactly. Management we cut across. Ni ndimu.
Sasa jiintroduce kwa ufupi tu.
My name is Jeremiah Kawai, Senior Agronomist from Green Life Crop Protection Africa, and today I'm taking you through the citrus production.
Wow.
From planting up to harvesting, na tutakula pia na wewe. Karibu.
Welcome. Mr. Jeremiah, mimi kama mkulima, why should I venture into this farming?
Citrus farming is basically a high value crop. Yes. Price per kg, money money. Good money.
Pesa pesa.
Pesa mfukoni. Yeah.
Hii tu.
Hii tu iko na pesa vizuri kushinda any other fruit.
Export, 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 export.
Yes. Hii sasa hata kuprocess juice. Yeah. Not very much perishable like any other fruit. Yeah.
Oh, okay.
Takes a little bit quite longer in storage.
Okay, basi tupeleke na mtaratara basi. Ndio hii land.
Haya, now
Ndio hii iko empty. Of course, what I know is about I need water.
ukishapata land,
Na maji ndio hii.
very necessary, important.
All right.
Now ukishapata land, the first thing to know is spacing. Spacing ya citrus ni 5 by 6 meters or 6 by 6 meters kuendelea, because these trees are growing, the canopy goes at around maybe diameter yake inaenda, the canopy diameter is around 6 meters.
Oh. Diameter. All right. 6 meters.
Yes.
Okay.
So you have to be keen with the spacing.
Space. Hiyo ni tunachimba mashimo.
Shimo sio 6 meters,
Nasema yani space ni ya mahali unaweka kwenda ingine.
kutoka shimo ingine kwenda ingine ni 6 meters.
Shimo yenyewe preparation?
Hiyo unaweza, because citrus management, the nutrition part inawekwa mbolea ya ng'ombe kila mwaka once.
Yes.
So hiyo shimo unaweza endelea kuiexpand kila mwaka.
Okay. Okay.
Si lazima ati uanze na shimo kubwa ya 3 meters, 3 by 3 meters, no. It can be 2 by 2 meters, but then you will continue to expand with the time as you continue to do the manure application.
All right. Very good. Sisi Nitatoa wapi kwanza?
Sasa what happens, we have so many seed raisers in the country who are producing, actually they plant or they propagate the lemon.
Okay.
Ndimu, wanapanda ndimu. You can opt to buy the lemon, you plant them, then you graft later. The advantage of that is that mzizi ya ndimu inakuwa ni resistant sana kwa magonjwa.
Okay.
So inakuwa na mizizi mzuri ambayo ni strong na haipati magonjwa haraka.
Hapa juu ndo unakuja sasa unawekelea.
Sasa hapa juu ndio unaekelea ile kitu unataka. Unaweza ekelea miniola, unaweza ekelea machungwa, unaweza ekelea tangerine, unaweza ekelea lime, ama uachane nayo ikae ndimu.
Very good.
Yes.
Maji ndio hiyo imeanza. Nitaanza na mashida lini?
Now, the moment you graft, remember the lemon is a little bit resistant to pest and diseases.
Yes.
But the moment you graft now, you introduce your favorite crop, your crop of interest, whether ni pixie ama ni orange. Matatizo inaanzia hapo. Remember when you are grafting, you are injuring, umeumiza hiyo kamumea ndio uingize hiyo scion yako hapo. Unaona hapo umefanya hiyo insertion, hapo umeumiza. Umeanzana na kuleta magonjwa inaitwa gummosis. Gummosis ni a situation whereby the plant starts to ooze out a gum-like substance from the stem.
Oh, gum-like substance fluid.
Hiyo ni Phytophthora na inakaa kwa mchanga and it only gets into the plant system through an opening which can be through an injury ama tu mti imevunjika. So the moment you do your grafting, hapo ndio matatizo imeanza.
Ndio hiyo ya kwanza.
Unaanza sasa kumanage crop yako hata kakiwa kadogo, yes, kuna magonjwa, kuna pest, lakini ukisha graft, you now have to be extra keen on the management of the pest and diseases. Kwa mfano hiyo gummosis, ingawa sasa dawa iko, kuna product moja ya Green Life inaitwa Cantona. Hiyo ukiona hiyo gum pahali inatokea, unapanguza hiyo gum na unapaka hiyo dawa inaitwa Cantona bila kuongeza maji. Unapaka undiluted Cantona.
Undiluted Cantona.
That gum itapotea. Then you spray once per month, that is 30 mils per 20 liters.
Una spray Cantona bado?
Yes, una spray Cantona 30 mils per 20 liters once per month, na uhakikishe hiyo mti iko na maji na gummosis itaisha.
Mti iko na maji, tumemaliza Gummosis.
Gummosis. Sasa ujue ikiendelea na kugrow, yes, ikiendelea na kugrow, ile matatizo ingine itapatikana pale, ile nyingi sana magonjwa, ugonjwa ile ingine hatari inaitwa citrus canker.
Ni majina za diseases. Citrus canker.
Citrus canker ni spots. Unaona kama hivi, hivi ndio inakaa. Hii ndio sasa citrus canker, hizi spots, but unaona hii imetibiwa, imepona, unaona imetoboka, imetibiwa.
Citrus canker. Oh, imetibiwa.
Sasa hizi spots, hiyo inaitwa citrus canker. Ndio una prevent ama una treat by spraying Cantona 30 mils per 20 liters. Those are the only two major challenges kwa citrus: gummosis na citrus canker.
Na Citrus canker.
Ni hatari sana.
Na umesema kiboko yao ni Cantona.
Cantona ndio fimbo ya karibu.
Cantona.
Unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Hiyo ndio fimbo ya karibu.
Ya karibu ni karibu.
Inapiga, inatandika.
Oh my goodness.
Yes.
So nitangoja miaka ngapi ndio citrus yangu ianze kupata matunda ama flowering stage?
Now when you graft, when you graft a citrus, hiyo mwaka umegraft bado utapata maua.
Yes. Oh.
Lakini sasa don't let that tree start yielding or producing the fruits because it won't grow.
Oh, sure.
Continue plucking out the flowers until the tree is 2.5 years old.
Okay.
2.5 years old, you can start getting from 25 kgs around hapo. Unaweza pata tu kilo kadhaa.
Ndio hii maua sasa yenye nangoja ndio hii. What are the main challenges of the flowering stage?
Now, at the flowering stage. Now, number one, in citrus farming, remember for you to produce enough flowers in your citrus, you need to stress them. That is, you deny them water at the right stage that you feel, I need now to start my production.
Wait a minute.
I'm waiting.
So pia hizi mimea kuna wakati pia una force stress. Hauwezi kuwa wewe ndo uko na stress peke yako na mimea yako ya citrus haina stress. So hii stress, but it's calculated stress, sio stress unaiachia yenye.
It's a necessary evil.
So when do you time? How do you time the stress introduction point?
For those who have now trees that are producing, immediately you harvest your fruits. Forget about irrigation in your farm.
Let them.
Does that explain why kwa hii farm yetu unaona tunachukua machungwa za mwisho mwisho?
Yes.
Does it explain why zinakaa zinataka kukauka?
Angalia hiyo matawi inakaa ni kama inakunja sigara. Like this one. Angalia hii. Angalia sasa hii. Unaona hii inakaa aje? Unaona inakaa sigara, ni kama imeunda sigara. Now this tree is now under stress. They will start shedding.
Naweza sema iko smoking stage.
They will start, unaona, angalia chini. They will start shedding leaves. Angalia chini.
All right.
Angalia. They are now shedding the leaves now.
Okay.
Now they are showing now the stress is almost enough.
Zimeinua mikono.
Inainua mkono hiyo.
Ngoja, ati they are showing what?
Imesurrender. They are now showing that the stress is almost enough.
So zimeinua mikono sasa.
Imesurrender.
Zinasema sasa mkulima jameni, jameni.
Kill me, oh. I need some water. Thirst is killing.
Unajua tulipoingia kwa hii shamba, sikuwa nataka kuchoma. So I thought ni kama mkulima is careless.
Oh, you thought the farmer is careless. This is a calculated move to get more flowers.
Ingekuwa shamba yangu, ningeendelea kupamba maji.
Unataka kufuta mfanyikazi ati hajaweka maji.
Maji, maji.
Hapana. That's why I said stay close to your agronomist.
So immediately after the harvest, unaipea
Forget about irrigation. Very simple. Deny them water.
Okay, then when should I resume?
Now you will resume like now, just look at hii, angalia matawi haijakunja. Lakini ukiangalia hii pande hii ingine, pande hii ingine imeanza kukunja. If you irrigate these two trees, hii itatoa maua, hii haitatoa maua.
Yes.
Because hii imepata enough stress. Yes.
Okay.
Yeah.
So after stress, ikiona maji najua it's time to.
Sasa inatoa maua.
Unaweza nipatie hiyo timeline ya after harvest to the next maua unafaa uipe gap kama miezi ngapi?
Now, it depends with the soil moisture level in your area.
Okay.
So you find in some areas, the soil is already dry after 1 month.
Okay.
In other areas, it even goes up to 3 months.
3 months, okay.
You see, so I cannot specifically say give a number of days.
I understand you.
You just do it by observation.
Oh.
Remember what I told you earlier in the other day. There are only 3 important days in your farm.
Number one, number two, number three.
Yesterday, today, tomorrow.
Wewe wacha bwana. So if the farmer, you should take care of all those 3 days.
Yes. Yes.
Always observe and make judgments of your farm.
It is called scouting.
Scouting.
Yes.
And very important, of course, all this information is being brought to you by this professional agronomist from Green Life Crop Protection Africa Limited.
Green Life.
About nakwambia they will be bringing you free extension services to your farm. Free. Ukiwauliza consultation yoyote kuhusu na farming yako, you have a question, umevamiwa na pest ama diseases kwa mimea yako, crops zozote, sio lazima fruits, hata mahindi, watu wa seasonal crops, everybody who is doing farming. You call them, you follow our page, Green Life Crop Protection Africa Limited, and they will be able to help you for free. Once they help you for free, they will recommend the crop protection products that they have themselves, the best of the best. Now they are affordable, I know.
Unajua sasa maua imetoka. Maua sasa imetoka. Nataka tuchunge hiyo maua.
Nilikuwa nataka turudi hapo.
Now, when flowers emerge,
Yes.
you have to understand that you need to transition these flowers now into fruits.
Into a fruit.
Yes. And make sure they have no flower botrytis and they have no pest.
Okay.
So again, we get to the fungicide, the best fungicide for all the diseases at flowering stage, Absolute Star.
Absolute, sir.
Absolutely good.
Absolutely good.
Star.
So ukienda dukani na unataka kuchunga maua yako, unaambia mwenye duka nataka Absolute Star from Green Life.
Yes.
Yes.
Hiyo ni ya magonjwa.
Utapata iko na nembo yetu. Nembo yetu iko hapo ya Green Life. Ndio hii hapa.
Iko pale.
Hapa.
Ah, ndo hii, ndo hii, ndo hii.
Hapa. Yes.
Now, you also need to get Billionaire.
Billionaire.
Is an insecticide.
All right.
Hiyo unamalizana na wadudu wote kwa maua.
Oh, okay.
Then you get the foliar for the flowers.
Foliar ni ile ya ku
Inaitwa Zingabo. Hiyo inalazimisha maua itransition ikuwe matunda, isimwagike.
matunda. Inaitwa Zingabo.
Unachanganya zikiwa tatu. Absolute Star 10 mils per 20 liters, Billionaire 2.5 grams per 20 liters, Zingabo 20 mils per 20 liters.
All right. Aha.
Kumbuka all these products unachanganya na sticker inaitwa Integra. Ndio zifanye kazi vizuri.
Oh, sticker ndio isimwagike. Oh. Sticker inaitwa Integra.
Integra. It brings integrity to your crop protection.
Ah, wewe wacha bwana. You want to become a billionaire? Use Billionaire.
Yes.
You want to have an absolutely nice good results?
Good results.
Use Absolute Star.
Yes.
If you want some integrity in that mixture, Integra sticker.
Unatumia Integra.
Because we want to.
Yeah.
Na kuna ingine moja nimeacha.
Tumewacha gani ni Zincabo. Iko na zinc na iko na boron.
Zingabo ndo hiyo. Na bo basi.
Yes, inaitwa Zincabo.
Zingabo of the, all from Green Life Crop Protection.
Yes. Crop Protection Africa Limited.
Ndio hiyo sasa matunda iko early stage.
Sasa tumetransition matunda ikakuwa, tumetransition maua ikakuwa sasa matunda.
Kale kadogo.
Kama tunda kidogo sana. Sasa hiyo kama tunda itakuwa kwa hatari ya kugwarwa.
Oh.
Ikae hivi kuja hapa. Itaanza kugwarwa, unaona kama hivi.
Kama hii. Ama hii.
Hii kugwarwa gwarwa, unaona inagwarwa gwarwa inakuwa na sura mbaya. Hii sura mbaya ndio isikue kwa matunda. Matunda inafaa ikue hivi.
Hivi.
Unaona hii jagwarwa. Ndio matunda yako ikae hivi. Hakikisha umetumia Compostela 10 mils per 20 liters.
Compostela. All right.
Matunda yako itaishi kukua hivi. Hivi sasa.
All right.
Kala. Lakini ndio ikue kubwa na ndio ikue tamu. Use Gold Chance.
Gold Chance.
Yes, Gold Chance Foliar. Hiyo sasa ni ya kuleta sukari, ni ya kuleta ukubwa na ni ya kuleta zile tunaziita desirable yield characteristics. Kama color, shape.
Desirable characteristic.
For example, hii shape ya hii miniola lazima ikue ika kitu imepanda juu. Gold Chance, eh?
Gold Chance.
Unaona? Shape ya hii matunda lazima kama ni yaka kakitu hii lime kakae hiyo.
Hii line. Hivi.
Unaona? Unaona hii imeprotrude chini na juu. Hii imeprotrude juu peke yake.
All right.
So lazima matunda ikuwe na shape.
Hizo characteristics zake lazima zimaintainiwe.
They are very important when you are identifying the fruits.
All right. All right.
Kwa sababu ukikosa kutumia Gold Chance, matunda itakuwa na sura nzuri.
Okay.
Unaweza uziwa maembe iko na sura ingine yenye si ya maembe. Of course, matunda lazima ikae ile shape yake ambayo customer anatarajia.
Wow.
Yes.
Oh my goodness. Mi kufikia hapo I think nimesha
Umeinua mikono.
ni siku ile mikono chungwa yangu imezaa.
But that is not enough in the pest management. Remember, there is one of the very destructive pest of these fruits when they start to mature. Inaitwa fruit fly.
Oh, enough. Oh, because it's a sweet.
Sasa kanadunga hapa, fruit fly inadunga hii.
Kananyonya.
Kanyonyi, kanadunga na pande ya nyuma, kanataga mayai hapa ndani.
Kana fanya nini?
Ile kasasa kamududu
Kanatafuta nini kwa machungwa?
hii huwa kanafanya hivi. Hii ni kama nyumba yake ya kuzalia. Kanaweka mayai ndani. Hiyo mayai ikiaguliwa ni larval stage. Ndio inatembea kwa matunda.
Ndio maana wakati mwingine ukikata matunda. Oh.
Kanaitwa fruit fly.
So, hiyo nayo nitafanyia nini?
Hiyo unatumia dawa ambayo inaitwa Benzeron. Na unaweka zile traps, eh?
Traps, eh.
Yes, unatumia Benzeron 2.5 mils per 20 liters.
Benzeron? Okay.
Uhakikishe umeua hiyo mdudu yenyewe, the adult, ukiipata.
The adults, yeah.
Alafu uongeze pia na mitego, zile traps. Kuna so many traps from different companies. So mkulima anatafuta, anaweka.
All right.
Yes.
Yeah, fruit fly. But now once we do that, machungwa yetu iko sawa.
Fruit fly. Machungwa yetu iko tu sawa.
Twende sokoni.
Twende sokoni.
So far so good. We have prepared our citrus from the seedling to the last enemy, the last troop of enemies ni fruit flies, na tumezipiga zote tukitumia Green Life crop protection products, of course.
Na tukapanda. Kabisa. Yes. Now, what are you noticing when you look at these trees? Uangalie hii, uangalie ile. Ni nini unaona tofauti
The type
in the appearance? Wacha hata variety. In the appearance. Hii na ile.
tofauti in the appearance ama leaves, mimi naona kwanza leaves ni tofauti tofauti. Kama hizi hazifanani na hizi. Hii iko na miiba kama hii ni lemon.
Ukiulizwa hii iko green na ile ni kama ina shida nini?
Ime sigara. Ndio nasema.
Shida nini?
Kusema ukweli si.
Na wakati umeona miti yako imewachana namna hii, that will tell you that you are not going to have uniformity in your production. Umewahi kusikia mtu akisema niko na matunda ya off season?
Nimesikia hivyo.
Kunaanzanga hivi. Unapata hiyo miti haikupata stress equally. So itakuja kuzaa kama imewacha.
Oh.
So it's also an advantage for you. Usikasirike sana.
Oh, ndio ikue evenly distributed.
Uko na matunda masaa yote unaona kama sasa hii umepata kama chungwa.
Oh. Hii ni off season.
Hii Zilizaa kama zimewachana.
Oh, yeah. So kuna zile ziko nayo, kuna zile zisha harvestiwa.
Ile zina.
Oh, right.
So you can at least have some fruits throughout.
I like that.
Yes.
I like that. Tuende sokoni.
Ni kwa soko sasa.
Sasa ni kuharvest.
Umewahi kuonja ukajua tofauti ya miniola na pixie na lemon na lime na ndimu?
Mimi I think kitu nimekula ni machungwa ya kawaida, pixie nimekula na ndimu. Ndimu sijui ni gani.
Hujakula miniola?
Miniola ni nini?
Miniola si ndio hii?
Gani?
Hii si ni miniola, hii si machungwa.
Hii sijaikula sana. Nimezoea ile machungwa ya kawaida.
Hebu kata hiyo.
Tutaenda kukata, shikia hapa.
Hebu kata hiyo. Uone how it easily peels. Unaona inatoka kwa urahisi.
Hiyo maganda yake nasikianga ni dawa.
Unaona?
Ina iko na juice mingi.
Bas.
Ish.
Nimekuambia citrus farming hii ni high value crop, eh?
Usijali, nilikuwa nimelala nimenawa mikono asubuhi nilipoamka.
Is of nowering. Hajasalimia mtu. Tricky sana.
Hey!
Eh? Unaona sasa? Si, taste ni tofauti kabisa.
Hey.
Matunda.
Yawa. My friend, let me tell you.
Matunda.
Ukulima sio ushamba.
Lazima ukuwe na shamba ya yours.
Ni shamba sio ushamba.
Lazima ukuwe na shamba ya yours ndio ulime.
Ndio ulime. Sasa Bwana Jeremia, we are coming to the close or else the end of this our episode ya hii ukulima. Manzi iko na maji.
Kabisa juice.
Juice eh?
Iko na mbegu? Iko na mbegu? Confirm.
Moja peke yake. Mbili.
Iko na mbili, eh? Yes. Nilikuwa nataka uconfirm hiyo.
Haina mbegu hapo.
Hey.
Kwa watoto, madhe alikuwa anatudanganya tukimeza mbegu ya machungwa itamea kwa tumbo itokee kwa mdomo.
Itamea. Unakuja kuconfirm leo.
Nakuja confirm leo. All right, all right.
Eh?
All right, thank you so much, Jerry. Thank you so much. Such an exciting episode.
Great to see you.
Great to see you again. Always keep it close to this channel. Keep it close to this channel. Subscribe, share. Tell your friends about Tricky Farming episodes brought to you by Green Life Crop Protection Africa Limited. Always accompanied by a professional agronomist. Mimi kazi yangu ni kukuletea tu mawaidha ya ukulima, and I wish you all the best in your farming activities. Thank you so much for watching this episode. See you in the next one. Bye.